Mtazamaji wa Manara TV, jambo linakwenda kuiva. Kumbuka Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa inakwenda kupigwa dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club akiwa mwenyeji wa mchezo huu dhidi ya Young Africans, na hapa ni makao makuu Jangwani hii, na nimekuja kuwafuata wenye Yanga yao, wazee wa Young Africans, watuambie mipango imekaaje na wao wanajiandaje kuipokea dabi kubwa kabisa Tanzania na Afrika hivi sasa. Na kumbuka inasemwa sana, kumbuka ni siku ya Jumapili na ipo misemo, ipo minong'ono, wanasema siku ya Jumapili ni siku ya bahati kwa upande wa Simba Sports Club. Je, kwa wazee ambao wao wanaijua dabi ya Kariakoo kwa miaka mingi, ni kweli itakuwa ni siku ya Simba Sports Club ama kuna kingine tutarajie? Mbele yako mzee hapa unamuona anatabasamu baada ya kuitaja siku ya Jumapili, anakwenda kujitambulisha mwenyewe, atuambie wao wamejiandaje kuipokea dabi. Mzee, heshima yako.
Asante sana bwana.
Shikamoo.
Bwana siku bwana.
Safi. Dabi ya Kariakoo, Simba anakuja hivi sasa akiwa mwenyeji. Young Africans tumewafuata hapa makao makuu. Mmejiandaje kuipokea dabi?
Mechi hii ni mechi ya kawaida kama mechi zingine.
Mwambie bwana unaitwa.
Kwa jina naitwa Mohamed Msumi.
Ndio mzee Msumi.
Lakini hii mechi ni mechi kama mechi zingine. Hii kusema Jumapili siku ya Simba ni misemo tu. Kwa sababu kama ni siku yake kishachukua vikombe mara ngapi? Watu watasumini kwamba Simba Jumapili kishachukua kikombe hiki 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 vipo. Mpira hauna mwenyewe. Yoyote hata kijiandaa vizuri atashinda. Lakini kubwa ni waombe tu mashabiki na wanachama wa Yanga waende mpirani kuangalia mechi kama zilivyo mechi zingine, kwa sababu ni sehemu ya ratiba tu. Utacheza na huu, utacheza ni vitu vya kawaida. Hii katika mpira hakuna kwamba siku fulani bahati ya mtu fulani. Huo sasa unakuwa utabiri wa waganga na mganga mwenzewe kishakufa hayupo. Maji marefu ndio wanasema Jumapili pete ya kijani, ya buluu, ya njano au yenye pete nyekundu yenye kito cha bahari. Ni misemo ya kawaida.
Inaonekana siku hizi dabi imeanza kuzoeleka, inakuwa ya kawaida kawaida yani. Yaani zile shamla shamla zake kama zinapungua hivi.
Kwanza Simba na Yanga hakuna dabi. Simba na Yanga hakuna dabi. Ukitaka kuangalia mpira dabi imehamia kwa Azam na Yanga.
Simba huku
Hakuna huku Simba kumekuwa maneno tu, na ndio maana mechi kesho kutwa zinaundwa kamati 100 kidogo. Yaani dalili ya oga kuwatisha watu wengine. Yaani we familia yako unamtangaza nani? Huyu fulani nimemwita mwanangu huyu, siku zote mlikuwa wapi? Dabi sasa imebaki hapo kitaka kutakuwa. Dabi ni Yanga na Azam.
Kwani kamati imeundwa kwa ajili ya watu?
Kwa ajili ya Yanga tu, kwa ajili ya Yanga. Mbona wakumuundia Mwarabu? Umengoja ushapasuka usharudi? Wasiwadanganye watu tu. Na wanachama Simba inatakiwa waelewe. Wasiwe na tongotongo machoni. Waifikirie klabu yao, wasifikirie watu, wasimfikirie mtu. Na ndio maana mpaka leo Simba hawana sehemu kama hii. Tunaokaa nyinyi waandishi wa habari tunaongea. Mkienda pale juu utakuta godown la mafriji, chini watu wanauza simu, vipodozi, tutasema kuna dabi. Kwa hiyo ukitaka dabi ibakia Yanga na Azam ndio dabi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Mo Dewji anawadaa wanachama wake.
Ana wanachama wake na wapenzi kadhalika. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kuambia nimeunda kamati watu kamati hiyo ya nini?
Si mipango tu ya klabu.
Ipi mipango ipi?
Kuona wanafanyaje, wanafanikiwa vipi?
Hilo kombe lao la kuteuana la kuku yumo.
Kikombe cha kuteua lilipi mzee?
Hilo lililochezwa hapa kuteuliwa. Hata mwaka 73 ilikuwa hivyo. Labda bwana mdogo nikurudishe nyuma.
Nirudishe nyuma.
Inaanza klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati mwaka 73. Ziliteuliwa timu kama vile wewe fulani njoo fulani njoo fulani bado ucheze.
Ndio.
Ndio maana unaposema ligi ina ratibu timu zake na ina kanuni zinaandaliwa mapema, sio kuchaguana tu.
Ndio.
Sasa leo katika ligi mimi nafikiri kwamba Muhindi anawaundia kamati nzito wa Simba wanataka kujenga jengo la kisasa au wanataka kuenda uwanja wa Bunju, kumbe kwenye mechi ya Jumapili mechi kama mechi zingine tu.
Mzee Msumi mzee.
Ndio hivi ninachokwambia.
Sasa ikitokea mmefungwa.
Ni sehemu ya mchezo, na maana mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Na hata katika uwanja wa mpira kuna mistari mitatu. Kuna mstari wa kati, mstari wa goli, goli. Ina maana ukivuka mstari wa goli umefungwa.
Ndio.
Ngoma ikishakata ndio draw katikati.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kigeni au kipya.
Kwa hiyo ina maana unakataa kwamba CAF kuwashirikisha Simba kwenye michuano hii Africa Football, Simba hawana ukubwa huo.
Ukubwa umeutoa wapi?
Simba sio na ukubwa huo.
Umeutoa wapi? Umeutoa wapi? Ikiwa wewe mzazi jina unampa mwanao, mtoto atakuwa na mkubwa. Labda na nyinyi leo watume na nyinyi mkitoka hapa muende mkawahoji viongozi wao au wazee wao.
Wakakwambia ni jina la Simba Sports Club katoa mwanachama wa Simba. Akithibitisha kwamba kula laki kwangu.
Kwani jina la Simba Sports katoa mwanachama nani?
Wa mwanachama wa Yanga.
Nani mzee nani?
Abedi Amani Karume.
Ah. Mwaka gani huo?
1972.
Ndio ameitoa jina hili.
Kwamba yeye kwanza Simba nchi huru, sio koloni. Na ndio maana wale katika nembo yao na ngao mbili. Usione sasa hivi umekata kichwa cha umemtoa Simba umeweka kichwa cha mbwa. Maana Simba aonekane alokamilika. Sio unakata kichwa. Simba kwenye ngao ya Simba sasa utakuta Simba ana mkia na ngao. Ngao ilikuwa inaashiria Sunderland Uingereza. Sawa bwana.
Sawa, sawa.
Simba ndio ile. Lakini leo hiyo umeweka kichwa kama unavyoenda bucha pale.
Ina maana gani sasa mzee Msumi?
Sasa unakuta ng'ombe tu, sio ng'ombe yule. Ng'ombe alokamilika na miguu yake, ndio utamuita ng'ombe.
Kwa hiyo pale ni kichwa cha Simba ile, sio Simba.
Sikaangalieni. Ila sio Simba, waendelee na misemo yao tu.
Ile sio Simba, ni kichwa cha Simba.
Mo Foundation basi. Na unajua ile foundation imeandikwa wapi?
Mzee Msumi bwana.
Si umeona ile bango lilipoandikwa?
Mzee Msumi.
Yeah.
Mnakwenda kwenye dabi bila Fiston Mayele. Mna Clement, bwana mdogo Clement Mzize. Vipi anatosha Clement Mzize mbele ya mnyama?
Ala, swali lako zuri. Simba imeanza kufungwa hata Mayele hajazaliwa. Simba imeanza kupigwa na Yanga hata Mayele hajazaliwa. Atakayevaa jezi Yanga anafanya kazi ya Yanga. Na kuthibitisha hiyo Yanga haina mfungaji mmoja. Kulikuwa na watu wengi Mayele kaondoka, lakini Yanga sasa hata mabeki wanafunga. Kwa hiyo hata Diarra na yake ya kufunga.
Kwa hata Diarra anaweza kuwafunga Simba.
Sisi inapigwa pasi nyingi, inapigwa sambusa mpaka golini, watu wanainjika wanarudi. Kwa hiyo yoyote atakayevaa jezi ya Yanga atafanya kazi ya Yanga. Na ndio maana
Sawa, mimi nikushukuru mzee Msumi, ngoja nihamie kwa mzee Motisha hapa naye pia tusikilize yeye anasemaje, kwa sababu huyu kumbukumbu yake mechi kama hizi za Simba na Yanga, baadaye ya kwenda nyumbani yeye akajikuta anaenda Mbagala.
huyu alikuwa anakwenda nyumba ndogo ili kuongopa nyumbani. Akapotea, mtu apotei kwake bwana. Yaani kama apotee.
Wewe ukasema amejikuta kaenda kushuka Mbagala ujue huko.
Sio kweli. Sio kweli, alikuwa anaenda nyumba ndogo.
Kapigwa mbili ujue pale Uhuru.
Nakwambia kwa bado kijana alikuwa anaenda nyumba ndogo tu.
Sio kama alipotea.
Hakupotea.
Mzee Msumi, mzee Motisha, shikamoo.
Marhaba, habari gani?
Mambo ndo yanakwenda kuiva sasa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama na atufikishe siku ya Jumapili inshallah.
Ndio. Anasema ile story yako yeye alisikia siku ile wakati unasema mmefungwa mbili, wewe baada ya kwenda nyumbani ukapotea njia, ukaenda kujikuta unakushikia Mbagala, haikuwa kweli, wewe ulikuwa na nyumba ndogo mzee Motisha.
Usemi wake mdomo mali yake lazima aseme. Mimi siwezi kumng'ang'aniza.
Huwezi kumng'ang'ania. Sawa, sawa. Simba hawa hapa. Kuna sehemu nimesikia baadhi ya watu wanasema kwamba TFF wamechelewa kumfungia Khalid Aucho. Pengine Khalid asingecheza mchezo huu. Wewe mzee, nyinyi kama wazee mnapokeaje kauli hiyo?
Sisi jambo lolote linalotokea tunaona jambo la kawaida na la kimpira. Ukilalamika sana wataona watu tunashindwa kucheza mpira. Mambo mengi tu yanafanyika katika soka letu. Lakini mimi nilikuwa na waasa marefari.
Marefali.
Na waasa viongozi wa marefa wakishamaliza kucheza wapitie mpira wote, alafu wamwambie wewe hapa unakosa hili, kama vile kile unapofanya wana review kuona nini makosa. Watawaona marefa gani wenye makosa. Alafu jambo lingine mimi linanishangaza, refa akafungiwa kakaa miezi mitatu, miezi minne, ukimfungulia anakwenda kuchezesha mechi ya Yanga na Azam, mechi ya Yanga na Simba. Sasa hii miezi mitatu alikuwa anafundisha wapi? Au mwezi aliofungiwa anafundisha, alikuwa anachezesha wapi mpira? Hiyo jambo waliangalie viongozi hasa wanaodili na marefa.
Sawa sawa.
Waliangalie kwa makini na wawe wana review mpira, ndio watapata malalamiko ya watu. Mpira unataka uchezwe dakika 90 kwa sheria walioziweka, sio kwa ujanja ujanja. Alafu siku hizi marefa amekuwa matatizo kitu gani? Refa akishajua mbio sana na kishaingizwa katika mlolongo mkubwa. Zamani ili refa wa ligi ufundishe miaka 9. Hii miaka 3 daraja la chini, miaka 3 la katikati, mpaka unafikia kufika kwa karibuni miaka 9. Huku njiani ushapigwa sana, mechi za mchangani ushapigwa sana, refa ushafukuzwa. Ukija katika gari mpya unaendesha vizuri.
Lakini marefa siku hizi hawana hivyo. Anatokea sijui daraja la mwisho, mara akajua mbio, akaenda kozi kidogo. Na refa inatakiwa uwe na hekima, uchezeshe mpira na hekima, uangalie. Mwanadamu anaweza akakosea, anaweza akakosea refa, yeye mwanadamu na lazima hilo walijue. Lakini tuna matatizo sana katika upande wa marefa, watu wengi wanalalamikia.
Mzee Motisha, ni kama unapowazungumzia marefali, sio kama mnaanza kuingia hofu mapema kuelekea kwenye hiyo mechi hiyo.
Kama mwenzangu alivyosema, sisi dabi na nani na Azam, hatuna dabi na Simba, hatuna dabi.
Hamna dabi. Kwa nini?
Kwanza nataka nikwambie kama dabi kweli, kama Simba wako vizuri, kesho kutwa mechi unataua watu 21, mbunge sijui nani, Lage sijui wote wa nini kwa mechi ya unasema dabi?
Ndio. Wanaunda tu uongozi wao ili
Uongozi unaunda, yeye ndo kazi ya kuunda mo. Labda mimi ningeona Mangungu ndo anaunda sawa, lakini yeye mdhamini anaunda nini? Ana kitu gani cha kuunda pale au kupewa ushauri? Ushauri gani? Na wewe mdhamini kazi yako kuwasaidia kuuza jezi. Leo ingekuwa mdhamini angetengeneza ile klabu ile inaitwa Vunja Bei Sunderland, mna go down tu. Leo wanachama wa Simba wanatutisha aibu, wanaruka barabara ndio wanaangalia TV. Nyie hamwezi kukaa kama tulivyokaa sisi. Sisi leo nadhani unaona maofisi yatahamia yote hapa.
naona ukarabati.
Na wao wangefanya ile jengo lile wangefanyia biashara. Ili lingine ni hosteli ya watu kuzungumzia na wachezaji kufikia pale, ndio ilikuwa kazi yake hivyo. Sasa leo jengo limekuwa Vunja Bei, go down, ukenda chini kuna hoteli, unaweza hata kupigwa bomu mle usijue umepigwa na nani. Klabu gani jamani? Hizo ndio klabu zinaendeshwa hivyo. Haya, kuna ofisi gani pale?
Si sehemu ya kujipatia kipato hapo. Wao wana
Manake wale wazee, niambie watu wote waliokuja katika Simba toka Sunderland mpaka Simba walijenga kitu gani? Hakujenga chochote. Vitu vyote wamevikuta. Hakuna mtu aliyojenga pale. Watu walijenga wanachama na wakasaidiwa na serikali kidogo wakajenga wao. Kuna mtu alijenga?
sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo wao wana haki zao sasa, lakini kuna kuwa na upuuzi, watu hawajui haki zao. Lazima ujue ile jengo lina maana gani walijenga, ilikuwa linatakiwa nini. Wana jengo lingine wangetengeneza hata ghorofa 10 wakafanya na biashara. Hii ni hostel ya kukaa wanachama wanazungumza, kuna nini, kupeana taarifa. Na ndio maana unaona hata siku hizi pale Simba watasomea wapi kisomo? Wanasomea kwa Mo garage. Klabu iko garage kweli? Aliulizwa mchezaji wao siku hizi, anapajua kule kwenye magari kule.
Gereji ndo wapi?
Unaona? Alikuja mchezaji wao Kagere akaulizwa, bwana unapajua nani upande wa Simba? Asema nimekaa miaka karibuni mitatu nichukua ubingwa. Mimi sipajui, nikifika pale barabarani anasema hapa ndio Simba. Oye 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 oye. Basi anasema sijawahi kuingia klabu wala sijui. Sisi wachezaji wetu unaiona hii nyumba yetu, lakini wanakuja wanakaa hapa, saa ingine wananywa chai hapa, wanaondokea hapa. Ndio klabu inavyotakiwa.
Lakini mzee Motisha, mlikuwa mna kawaida wazee wa Simba wanaenda Pemba, nanyi mlikuwa mnaenda Bagamoyo. Huu utaratibu siku hizi haupo tena. Pengine mmeelimika ama utamaduni umekufa huu.
Hapana. Huo utamaduni bado upo na utazidi kuendelea, wala usio na wasiwasi.
Yeah? Kwa hiyo mna safari mtakwenda Bagamoyo.
Sisi tunajua mahali pa kwenda, ila tupataje.
Na huko huo mnaenda kufanya nini huko mzee?
Kule wanapata mapumziko mazuri, wazee pamoja na wachezaji wanapumzika kule.
Nyinyi wazee wachezaji.
Hakuna kusema sijui mtoto wangu mjamzito sijui nani. Kule kunakuwa utulivu, wanacheza watu wanacheza vizuri, wazee wanakaa wanazungumza na wazee wenzao, watu wa Pemba wanazungumza, wanapeana ili na ili tufanye nini katika mwaka mzima, mnapeana vitu kama hivyo. Baada ya hapo mnaruka, mnarudi zenu hapa, mnampiga mtu vitu, mnarudi zenu, mnatulia klabu.
Kwani Avic haitoshi kupumzika?
Ipo, lakini lazima ufanye changing. Hata wewe huwezi kula ugali kila siku, lazima jioni utakula hichi, ni lazima ufanye hivyo.
Sasa ubadilishe
Na ndio hata mpira unaona mara nyingine watu wanaondoka wanakwenda Uturuki, kwani hapa hapana viwanja, si vipo? Lakini wanakwenda kubadilisha hali ya hewa na utulivu na kukaa mahali pamoja na kuelewana.
Na kwa kumalizia mzee Motisha, kuna hili swala la mvua hii kunyesha hii. Wanasema mvua ikinyesha sana Simba huwa anapata matokeo. Mbona mzee umecheka? Inahusiana na nini mvua ya Simba na
Hakuna mvua, iwe mawe iwe jua, Tuliwafunga na mvua iko pale pale.
Kwani hiyo ni kweli?
Hamna chochote. Dhana.
Najua likiwaka sana wanasema Yanga ina
Zana hizo.
Zana tu.
Zana tu, hamna chochote.
Wala hakuna ukweli wowote.
Hakuna ukweli wowote. Asikudanganye mtu yote. Hamna ukweli. Na tunaomba wanachama wa Yanga na wapenzi na watu mikoa mbalimbali waje wapate burudani. Hakika Yanga siku hizi wana, na kama kuna watu wa Simba wanataka kuja Yanga waje kwa miezi 6 ili wapate, watoe pressure, sukari. Manake watu wa Simba wengi wana pressure, sukari, usiwaone hivyo. Mmoja nimempata aje kwa miezi 6 kwa mkopo, angalie Yanga tu. Na yeye mwenyewe alikiri, asema jamani, Yanga wanacheza mpira, unasikia raha.
Sawa. Mimi kwa kweli nikushukuru mzee Motisha. Au kuna kitu la kusema?
Kuna kitu nataka kusema Kwa wanachama.
kwa wanachama?
Nilikuwa nasema kwanza tumshukuru mdhamini wetu GSM.
GSM.
Tunamshukuru sana GSM kwa hali alipotuweka na taratibu zake na jezi zake, na yeye mwenyewe sio msemaji, yeye ni mtekelezaji. GSM yeye ni mtekelezaji, sio vinginevyo, sio watu wa kupiga kelele. Hey, uliona kuona GSM anateua watu 30. Aka nataka watu wacheze, kama ana kitu anawaambia watu kisirisiri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo na tuwe naye pamoja, na tunamuomba mechi ya tarehe 5 asikose kuja, aje asikie starehe.
Sawa. Sawa, nikushukuru mzee Motisha.
Asante sana.
Kuna swali mzee Msumi.
Mimi nilikuwa na swali.
Rejea hapa, kulikuwa swali unalo.
Nilikuwa na swali.
Karibu kwa swali lako mzee Msumi.
Nilikuwa nasema hivi. Hivi maana ya kujenga nini? Mtu unaposema nimejenga nyumba, dhamira na makusudio nini sasa?
Kuishi.
Kuishi, si ndio eh? Sasa Simba wanaishi pale. Maana kuishi kama hivi. Nakwenda Yanga utakuta ofisi za Yanga zinafanya kazi, utakutana na wanachama wa Yanga pale, ndio maana ya kujenga. Leo wewe mwenyewe mtamka kwamba Yanga wako Aviki. Na kila mtu anajua kwamba Yanga wana kambi Aviki. Hii kambi ya Simba iko wapi?
Wapo Kawe, siku Kawe mbele, wako Bunju huko.
Bunju kuna jengo pale la kulala wachezaji pale. Sasa kwanza sema hivi imekuwa kama kunguru vile.
Kwani Simba wako wapi? Ona
Huku anakula, huku anakunywa maji, kwenda kulala mti mrefu. Na ndio maana ikifikia mahali sasa mimi nitawashangaa na hao watu wachaguliwa, kwa sababu wengine bahati mbaya washakuwa Wala kuteuliwa.
Yaani imewatisha nini kuchaguliwa? Kuteuliwa.
Huu unakuwa ni ujinga wao. Kwa sababu gani? Chukua mfano tu. Ilipita kombe la zima la kuteuliwa pale, kwenda kutambulisha akajitambulisha yeye. Sasa huyu kiongozi wa Simba Mangungu yuko wapi? Yaani Mangungu kazi yake kufungua vikao na kufunga tu. Inapotokea swala la kemo. Sasa ndio maana hata ukienda Azam utakuta uongozi umekamilika. Ataongea Popat nani, unajua huyu ndio msemaji wa Azam, huyu mwenyekiti wa Azam, ndio hali kazi kama Yanga. Sasa wale tunachukulia kati ya mtani combine tu. Inaandaliwa tu na kudhibitisha hilo, ushakimbia mechi ya under 20 mara mbili. Wewe si unajua?
Ndio.
Umekimbia wiki hilo ushakimbia mara mbili.
Ndio.
Hawakutia timu uwanjani. Sasa ukiambia dabi ya Simba na Yanga, dabi haipo. Twendeni tu tukaangalie mpira, lakini dabi pekee Yanga na Azam. Na ule mpira wenyewe unapigwa kweli, sio figisu figisu. Sasa sijui kama refari atakuwa Tatu Malogo au Jenisia Rukia, utasikia. Lakini refa atakayechezesha afuate sheria 17, apatikane mshindi kweli. Watanzania wataona. Na ndio maana dabi yetu, msema dabi hakuna, soka linazauliwa Tanzania kama alicholalamika ndugu yangu. Marefali wasituharibie mpira. Na kama kuna bingwa alomwandaa wampe, vinginevyo wafuate taratibu na kanuni.
Wanasema mgeni rasmi atakuwa Kibu Dennis. Msemaji wa Simba amesema jana mgeni rasmi katika mchezo huu atakuwa Kibu Dennis, mkandaji.
Unajua ni vipi? Ni sawa sawa mume kumsifia uzuri mkeo. Huwezi kumsifia mke wa mtu. Umeelewa bwana?
Ndio.
Mume yote atamsifia uzuri mkewe, si ndo mkewe? Sasa Ahmed Ally kamsifia mchezaji wake, kamsifia mchezaji wa nani?
Aliwakanda mechi ya mwisho anasema.
Wewe unajua nashindwa kusema wewe mwenyewe mtoto mdogo, kumbukumbu hana. Sasa hii inamsaidia aende katika kumbukumbu. Akafanya hesabu toka alipojua yeye Simba ishapasuka mara ngapi na Yanga. Akafanya hesabu toka inaitwa Sunderland mpaka inaitwa Simba mpaka leo imepasuka mara ngapi, magoli mangapi? Atakuta tu. Wale washapigwa mpaka bao 9 wale.
Na nani hao?
Na Young Africa.
Yanga hawa.
Hawa hawa.
Mwaka gani
1938.
Wanasema wao ndo wanaongoza kwa kuwafunga magoli mengi.
Nani anakuambia? Mimi nakwenda kwa data. Nani kakwambia?
Wao
Kabla sita ushachukua 5 mwaka 68.
Wamepiga 77 Yanga goli 6, Yanga ilosambaratika. Umeelewa bwana?
Kumbe washapigwa 9 hao.
Washapigwa 9, washapigwa 6, washakimbia mara ngapi uwanjani?
Waweka mpira kwa pani.
Hapa hujui. Mechi ya mwisho half time tu. Watoto wakaingia mitini, Toa Hamidu akamfuata rafiki yake Abubakar Salum. Eh bwana, mechi hakuna hapa. Wenzangu washaondoka. Huyu Ahmed Ally katoka. Bado ule ndio maana kumjibu ule mtoto mdogo mimi napata shida. Apatikane mtu wa Simba anayejua Simba. Aweke vitu twende kwa data. Nikamsikia siku moja mtu mmoja anasema pale Karume, bingwa wa kwanza nchi hizi Sunderland mwaka 65. 65 kombe cha hakipo. Bingwa wa kwanza katika nchi mashindano haya kutafuta kombe ni Cosmopolitans 1967.
Sawa, nikushukuru sana mzee Msumi.
Haya.
Asante sana.
Siku nyingine tu.
Asante.
Maana vije tuweke akiba.
Sawa, asante.
Haya.